Tabora, karibu Toronto.
Watu 6 wamefariki dunia kufuatia ajali mbaya ya basi dogo aina ya Tata yenye namba za usajili T384 DGF inayofahamika kwa jina la Last Bullet iliyokuwa ikitokea Tabora kuelekea Geita kupinduka katika kona kali ya barabara ya Tabora Kigoma, kata ya Chemchem, manispaa ya Tabora, kama anavyoeleza akiwa katika eneo la tukio kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, Loshpa Eliza.
Leo tulikuwa na taarifa za ajali ya gari kutoka kampuni ya First ilikuwa inaelekea Geita. Gari lilikuwa na watu 45, abiria 45 waliokufa mpaka sasa, kwa mujibu wa watu wa afya kule hospitali ni watu 6, na watu waliojeruhiwa ni watu 59 ambao katika hali mbaya sana mpaka sasa hivi ni watu 11, K 7 na Me 4. Na kulikuwepo na kwenye vifo kuna watu wazima waliokufa ni 4 na wa kike ni 2. Ajali ilikuwa mbaya kutokea katika mtaa wa Makali, kata ya Chemchem.
Ilipitaje? Taharuki ilikuwaje?
Ajali ilikuwa mbaya kwa kweli. Gari ilianguka lote, ilikuwa ni mbaya, sikati pia kuokoa watu. Tunashukuru pia watu wa hospitali pia walileta zao za wagonjwa, magari ya wagonjwa, na kwetu pia la wagonjwa tunalo moja, kwa tunawakimbiza watu kwenye hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hali iko hivyo.
Asante sana.
Kufuatia ajali hii iliyotokea majira ya saa 1 na dakika 32 asubuhi, barabara hii ililazimika kufungwa kwa muda wa saa 2, na mara baada ya kazi ya kuliondoa gari hili kukamilika, barabara imeendelea kutumika kama kawaida. Mashuhuda nao wakawa na neno la kusema.
Wakati nashuka hii gari ilikuwa nyuma yangu, maana mimi niliacha nyuma. Wakati nashuka nafika kwenye kona kuelekea nyumbani, ndo nasikia honi kali sana. Jamaa alikuwa yuko mwendo sana, ila nahisi alikuwa anawahi kwa sababu muda ule yeye anakimbia, labda anakimbia kwa sababu muda huo mimi mwenyewe nilikuwa nishavuka tayari. Sasa bahati mbaya kata anataka kukata kona hivi, simu mskani ulikataa, ndo bahati mbaya kuingia kwenye msingi pale.
Na kisha mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Betiwela akiwa katika eneo hili la tukio anazungumza na wananchi kuhakikishia hali ya usalama manispaa ya Tabora kuwa ni shwari.
Na mimi nichukue fursa hii kuwapa pole sana kwa changamoto ambayo imewapata ya ajali. Kama tunavyojua ajali ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru sana wale wote ambao walijitokeza mapema kwa ajili ya kuja kusaidia kuokoa ndugu zetu. Tunajua kwamba kuna majeruhi hapa, lakini pia inawezekana kuna vifo.
Kwa hivyo waliojitokeza kwa ajili ya kusaidia changamoto hii tunawashukuru sana. Lakini pia nitaka niwatangazie kwamba kwa sababu tunaona shughuli inaelekea mwishoni, kwa maana kinachoendelea hapa ni kutoa hili gari alafu maisha mengine yaendelee. Kwa hivyo mimi niwashukuru, lakini niwaombe baada ya hapa kwamba kila mmoja sasa aweze kurejea nyumbani, ili aweze kurejea nyumbani kwa amani wakati shughuli nyingine zikaweze kuendelea, kwa sababu kwa ujumla wake tunaweza kuona hali halisi hapa ni kama majeruhi wote wameshaondolewa na kinachomalizikia ni kuondoa ile gari ambalo liko mbele yetu sasa kurahisisha shughuli nyingine hapa ziweze kuendelea. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nifikiri niwatangazie hilo ili turudi sasa tukaendelea na shughuli zetu nyingine za kawaida za kujiletea uchumi kama wanatabora. Hali ya wilaya kwa ujumla ni shwari, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Toronto Online Media inatoa pole kwa majeruhi wote wa ajali hii na kuwaombea wapone haraka, na Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.
Karibu Tabora, karibu Toronto.